Sitakuwa bayana siri.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'd. Mheshimiwa msemaji wetu katika ofisi yetu, ndugu yetu ambaye umeombewa dua uzeeke na uzuri wako, Sheikh Ahmad Said Basef. Lakini usisahau huyu ni Mwarabu, kabakia peke yake hapa Dodoma. Mwarabu wa sehemu mbili, Bagamoyo na Kondoa. Lakini Kondoa sitaje. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Abdullah bin Sheikh Ali Uthman, mjumbe wetu wa halmashauri mkoa na mratibu wa elimu mkoa wa Dodoma, ndugu yetu Mwalimu Hamisi bin Ali, lakini namuita mzee wangu na mwalimu wangu kwa sababu alikuwa ni rafiki wa shekhe langu almarhum Sheikh Ahmad Zubeiri. Huyu alikuwa ni mbaraza wake, na tukisoma katika hadithi, hata ukirejea kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihin cha al-Imamu An-Nawawi, kuna mlango haswa umebainishwa kwamba huu ni mlango ambao wa kuwafanyia wema wa baraza wa babako au wa mzazi wako. Kwa huyu shekhe mwalimu wako katika dini ni mzazi, na huyu alikuwa yeye kazi yake kumkirimu sana Sheikh Ahmad Zubeiri na akimpenda mahaba kutoka moyoni. Shekhe Moshi Jabu, katika mashekhe wakongwe kabisa walosoma kwa vigogo, wanawazuoni wakubwa pale Ujiji Kigoma, Madrasatu El-Ghazali kwa Shekhe Khalfan Kiumbe. Huyu ni katika zao la Shekhe Khalfan Kiumbe. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mheshimiwa Sheikh Muhammad Alwi, asante, karibu sana, nimefurahi kukuona. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini Mheshimiwa Shekhe wa kata Sheikh Salihina bin Sheikh Ali Uthman, wewe hapa ni kwako, na dua hii wewe katika zile kamati wewe upo na ndio umetupangia pengine shughuli hii, kushirikiana niseme sijui na mume mwenzio mzee Kiteka pale, ambaye yeye ndio aliondokewa na mkewe. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukupa subra wa salwani, mkakutane huko siku ya Kiyama inshallah. Sheikh Salihina ikiwa ni shekhe wa kata yangu pale Masjid Gaddafi, kata ya Viwandani. Kwa hivyo hakuna wasiwasi kwamba ukishaambiwa mtu shekhe wa kata ya Viwandani yuko vizuri, ila sijamuona kutunza, ana dola tupo. Lakini ni mheshimiwa diwani pia wa kata ya Viwandani. Tumuombe dua inshallah. Waheshimiwa makari wote mliosoma kwa majina yenu, mkiongozwa na mwenyeji wenu Ustadh Muhammad wa Kimanja, Mwenyezi Mungu akutawilisheni shingo zenu kama atakavyomtawilisha Bilal ibn Rabah, kwa sababu kazi mlioifanya ni kubwa sana. Kazi mlioifanya ya kukipa haki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama si amri ya kuambiwa niseme, ningesema hakuna haja ya kusema, tutie fatha. Kama mpunga hujaliwa watu wale mpunga ondoke.
Kwa sababu athlajtum kulubana wa nawartum dunya kulla, kwa namna mlivyosimamia makamat na kila kitu. Vimesomwa visomo kwa haki ya kusomwa, kwa ahkami na makharij alhuruf. Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hata takhasusu yangu ya lisansi degree nchini Tripoli Libya, nimetakhasas katika shubatul Qur'ani alkarimi wa ulumihi.
Sallu ala rasuli Muhammad.
Kwa hiyo yote yanayofungamana na Qur'ani na lolote ambalo liko ndani ya Qur'ani nimelidonyoa, nisiseme najua yote. Wa fawqa dhi kulli ilmin alim. Hivyo viraa vilivyokuwa vikisomwa, moja katika niliyochukua ni ilmu alqiraat. Wamepita. Allahu akbar, jazakallahu khair, Mungu akulipe kila la khair. Kumesomwa viraa viwili, Hafsun na Asim, lakini kumesomwa Kalun.
Sallallahu alaihi wakata, Sheikh wakata huyo.
Asante. Kumbe Shekhe wakata alikuwa ansubiri mimi, wengine kawakatakata.
Allah.
Tumeona kama ingesomwa Warshi tungesema liman yakhshi, lakini imesomwa Kalun. Nimesahau zile aya alizozisoma msomaji. Njoo bwana, unitajie zile aya kidogo.
Naam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum
Aha.
walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Hafs.
Ukasema wa khatami, hii ni Kalun. Sasa wengine wasije kusema kakosea vipi? Umesikia watoto wetu? Kwa maana kaamua yeye, waliopita wenzake yeye aende vingine, na vyote viraa hivi kapokea Mtume Muhammad na vimethibiti. Lakini kuna qiraatu shawadhi au shadha vipo ambavyo ni nadra kusomwa. Basi tusiingie kwenye bahari hiyo, lakini tuseme kumesomwa viraa na Qur'ani imesomwa kwa haki yake, kwa sababu ni takhasusi yangu. Takhasusi nyingine ya magister, masters, lakini ya atalimu an body online nimesoma ni alqala wa siyasatu shar'iyya, lakini ijaza ya PhD ambayo naita nini, kutunukiwa sasa mambo ya kizungu tena, wenyewe wanasema Doctor of Philosophy Leadership and Counseling. Kwa hivyo kuzunguka maeneo haya, na ndio maana nikapata utashi wa kusema hapana, hapa hakuna wa kudhulumiwa, kila ajaye anatenda haki. Wewe mtoto Abdallah una balaa kubwa, sijui umewapata wapi watu eh? Kama jina lako la baba ukiteka umewateka wapi? Jamani, nimefurahi sana, mmetutendea haki, lakini niseme mko huru. Karibuni sana, Dodoma ni ya kwenu. Nawakaribisha mimi kwa heshima kubwa na taadhima, kwa sababu mmekitendea haki kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, anwani ya kikao chetu hiki ni anwani inasema ni dua ya maghfira ya mama yetu, mzazi wetu, shemeji yetu, mkwe wetu na mke wa mzee wetu mzee Kiteka pale. Maghfira ni jambo ambalo tunatakiwa tuishi nalo, kuombeana maghfira, kutakiana maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana nilizungumza nilivyokuwa nikihojiwa, Na vyombo vya habari, nadhani Islaha Online TV leo ni mwakuta. Kaambia ni amri ya Mwenyezi Mungu, asema istaghfiru rabbakum innahu kana yursili samaa alaykum wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qad khalaqakum. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini maghfira ni amri ya Mtume Muhammad. Mtume ulikuwa huu ni utaratibu wake alioweka kuwatakia maghfira wanaokufa, kwa sababu kila binadamu ni mkosefu. Kullu ibn Adam wa khairul khata'in, bora ya wale wenye kukosea ni wale wenye kufanya toba wenyewe, lakini pia wanaruhusiwa kufanyiwa toba wenyewe wanapokufa. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, siku anamzika mmoja wa masahaba. Walipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walipokuwa nataka kuondoka, akawarudisha, akawaambia la istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal. Msiondoke jamani, tunaondoka vipi? Huyu ndugu yetu tumuonyeshe mapenzi tulokuwa nayo kama ndugu zake. Mtakieni msamaha ndugu yenu kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ni binadamu, hakukamilika. Yapo mabonde, milima na mabonde yapo, alipojikwaa papo, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa nani? Mtakieni maghfira ndugu yenu, lakini sio maghfira tu, wasalu lahu tathbita, muombeeni kwa Mungu kauli thabit. Vile marehemu akifa, yule msomaji talqini anasema thabataka Allahu. Ndio hiyo Mtume alisema isemwe.
Sallu ala nabi.
Ahsante bwana, jazakallah khair, barakallahu fik.
Shukran habib.
Yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Haya maneno aliamrisha Nabii Muhammad afanyiwe marehemu, fa innahu alana yusal, kwa sababu marehemu huyu hivi sasa anaingia kwenye interview kikangoni, hatuwezi tukajua atafaulu au atafanya nini. Sasa wewe unasema kwamba walaisa lilinsani illa ma saa. Njoo ukae uulize, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haya maneno ni nafsun sarihun. Na kwa mantiki hiyo na logic hiyo, kwa sababu anasema Nabii Muhammad, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu pindi anapofariki amali zake zote, amali kwa maana ya wadhifa, kazi alizokuwa anafanya duniani ndo kwisha, bye bye, kaagana nazo. Inkata amalu, amali zake zote zimekatika, illa min thalath, isipokuwa kutokana na mambo matatu tu ambayo ndio yatabakia kwa binadamu huyu. Jambo la kwanza litakalobakia ni sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, umechimba kisima, watu wanakunywa maji, wahalu majara. Au ilmi yuntafau bih, au elimu ambayo itamletea manufaa yule marehemu. Umesomesha wanafunzi na wanafunzi na wakasomesha na wakasomesha, kila wanavyosomesha na kila ulichokisomesha kikasomeshwa, basi hizi thawabu zinamfikia marehemu kaburini.
Nikatoa. Alhasili, tumeona mashekhe zetu wakubwa, kina Sheikh Ahmad Sumait, kina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu Al-Kamadhi, kina Sheikh Ayubu bin Khamis babake Sheikh Muhammad, kina Sheikh Suleiman Mbwana Zahra pale, kina Sheikh Shabani Hariri Mawa, kina Sheikh Nyamisi, Sheikh Muhammad mtu na mdogo wake shakufa, lakini angalieni zile madarisi zinavyoendelea. Kina Sheikh Nuruddin bin Hussein Ashadhili na kina Sheikh Muharrami Juma Doga, kina Sheikh Suleiman Kilemile, kina Sheikh Ahmad Zubair Ahmad, ambapo mimi niliosimama ni miongoni mwa wanafunzi wake. Mashekh mamufti, Sheikh Hamedi bin Juma bin Hamedi, Sheikh Ali Al-Buhuri, Sheikh Hamis Khalfani, Sheikh Suleiman Amrani Kilemile. Basi mashekhe wengi hawa credit za thawabu kule walipo zinawafikia kwa sababu ya kazi walioifanya, na wameondoka, kazi zao za duniani zote zimefilisika, isipokuwa zimebakia amali